Tunaelewana vizuri eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kupata utambulisho na alhamdulillah mpaka tunaanza kikao chetu hivi sasa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tayari tumehudhuria mkoa wa Mwanza, tuko hapa, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Geita, mkoa wa Tabora, mkoa wa Simiyu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mahudhurio haya, na nianze kwa kuwapa pole ndugu zetu mliotoka mikoa ya mbali, kwa maana ya Geita, Tabora, Simiyu, Shinyanga. Safari ni safari. Basi Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa hatua mlizopiga. Lakini kwa wale tunaotoka mkoa wa Mwanza, kwa wilaya zetu mbalimbali, na nyinyi Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Kama nilivyosema, leo tarehe 3 ya mwezi huu wa 6 2023, ikiwafiki Dhulqaada kwa maana ya mfungo pili. Leo ni tarehe 14 mwezi 14 1444. Mkutano wetu unasomeka ni mkutano wa shirikisho la wasoma maulidi. Mkutano huu au shirikisho hili tumelianza toka 2014, 13, 14. Tumeona ni vizuri mwanzo tutoe historia fupi, na vikao vya mwanzo vilifanyika hapa Mwanza kwa uratibu wa taasisi yetu ikijulikana kama JUKUSUTA. Tukaanzisha shirikisho letu la wasoma maulidi tukishirikiana na wazee wetu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tukiwaalika kwenye vikao wakishiriki. Mkutano ilifanyika kwa muda mwingi, baadhi ilifanyika hapa Mwanza, baadhi tulipeleka wakati mwingine Sengerema, wakati mwingine tulipeleka Nzega mkoa wa Tabora. Hii ni mikutano ya Shiwamat, lakini pia tulipeleka Bukoba. Shirikisho letu halina nia ya kuua taasisi yoyote. Sababu na madhumuni ya kuanzishwa kwa shirikisho hili ni kwamba maulidi ni jambo kubwa sana. Maulidi ndiyo mkusanyiko pekee duniani unaowaleta watu bila gharama. Ni maulidi ndiyo watu wanakuja, wakisikia tu kuna maulidi wanakuja. Na kazi inayofanywa na kitu kinachoitwa maulidi ni kazi kubwa sana. Kwanza kule kuwakusanya Waislamu. Si Mtume amesema yadullah ma'al jamaa, kwamba msaada wa Mungu uko pamoja na watu wanaokaa pamoja. Na yako maelezo pia, aljamaatu rahma wal firqatun adhab. Kukusanyika ndio kuna rehema, kukusanyika ndani yake kuna rehema ndani ya kukusanyika. Kwa hiyo maulidi hatukuanza sisi watu wa shirikisho, ni vizuri pakawekwa vizuri. Tuliona ni vizuri tuwe na shirikisho. Sisi tuna jumuiya yetu, tulikuwa na jumuiya yetu JUKUSUTA, lakini tukasema kuna watu wana taasisi zao, nyingi tu na wanasoma maulidi. Kwa nini tusiwe tunakutana wasoma maulidi? Kwanza tukatambuana, lakini pili tukaweka utaratibu wa hizi maulidi, kwa sababu zinaendelea kushika kasi na zimekuwa na faida kubwa. Lakini wakati mwingine maulidi zinaweza kutupatisha dhambi. Ukisikia maulidi, sisi wasoma maulidi tunaamini na tunajisifu kwamba ndio tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tukaona hivi, tutakuwaje wapenzi wa Mtume kama hatuswali? Kwa mfano wa wazi, maulidi inaanza saa 3 inamalizika saa 9 usiku. Watu wanaondoka uwanja wa maulidi wanarudi wapi? Majumbani. Wakirudi majumbani wanakwenda kufanyaje? Kulala. Huyu masaa mawili alikuwa anaruka sallallahu alaihi, mtakufa naye mtume huyo, na machozi yanamtoka kwamba anampenda mtume. Saa 9 anarudi nyumbani kulala, na swala ya alfajiri inampita. Jamani, kwa nini wasoma maulidi tusikutane basi tukaweka utaratibu? Na utaratibu wenyewe haumlazimishi mtu, kwa sababu ukisema wazee wetu walikuwa wanasoma maulidi mpaka alfajiri, walikuwa na utaratibu. Utaratibu manake wakishaingia kwenye maulidi yao wale wazee ni mpaka alfajiri na wanaswali hapo hapo. Na sisi tumezikuta hizo maulidi, tulifanikiwa kwenda sehemu moja inaitwa Jinja, Uganda. Tulipofika pale maulidi inaanza baada ya Isha mpaka alfajiri. Mimi yani, ukitaka jamaa kubwa ya alfajiri ambayo inaingia watu 10,000, 15,000, nenda Jinja kwa mtu mmoja anaitwa Sheikh Ali Mundu. Mimi walisema baada ya jamaa ya Maka niliyopata mimi kwenye swala ya alfajiri nikiwa Maka, jamaa ya pili kubwa nimeipata Jinja. Yaani watu hakuna anayeondoka. Lakini sisi leo tunasoma maulidi hatuswali. Ni mfano wake kama vile watu Waislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani yuko tayari acheze karata, acheze dhuna mpaka saa 9 usiku, anasema anataka sunna ya kula daku. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Kuleni daku, kwenye kula daku kuna baraka. Akimaliza kula daku lake saa 9 saa 10 analala. Kwa masikitiko makubwa, utafiti unaonyesha mwezi ambao misikiti huwa tupu ni mwezi wa Ramadhani kwenye swala ya alfajiri. Kwa hiyo tukaona sisi tuanzishe hiyo shirikisho, tukaanzisha shirikisho na mambo mengi humo ndani tutayaona. Tukaanzisha shirikisho na tukataka msaada mkubwa wa ndugu yetu anaitwa Sheikh Isa Uthman Isa, ni imamu mkuu wa msikiti wa Maamuri Upanga, Dar es Salaam. Akatusapoti sana, akawa anakuja kutupa semina, kutupa miongozo, lakini tukamuomba Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kuwa mlezi wa shirikisho hili. Na shirikisho letu lilikuwa shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa, shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi, tukalipanua, tukawakaribisha na watu wa kanda ya kati kwa maana ya Singida. Na mnakumbuka mwaka 2015 tulifanya mkutano mkubwa sana wa Shiwamat Mwanza Hoteli, Mheshimiwa Mufti akiwa kaimu mufti kipindi kile. Baada ya pale Mufti alipokuja 2016 tayari sasa ni mufti Bukoba, ndio akapendekeza akasema chombo hichi ni muhimu kianzishwe kiwe cha Tanzania, kisiwe cha kanda ya Ziwa. Yeye mufti ndio akaongeza maneno akasema, sawa, ondoeni shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi, sasa iiteni shirikisho la wasoma maulidi Tanzania, kwa kifupi Shiwamat.
Sallu ala rasulillah.
Nimeona nianze na haka historia kadogo ili tutapoingia kwenye mjadala tuwe tuna ala basira. Kwa hiyo shirikisho hili halimlazimishi mtu kuwa ndani yake, ila ni shirikisho ambalo linataka tuweke utaratibu mzuri. Leo wakati mwingine tunalalamika tunabezwa na watu wanaopinga maulidi, lakini haiwezekani kuwa yale yote wanaotubeza nayo yakawa pumba. Kuna mengine yana ukweli. Maulidi zinawaleta watu wengi. Kuna watu wana itikadi kwamba akija maulidini, kwanza ni usiku, Anapata utulivu wa kumswalia Mtume. Na ukimswalia Mtume mara moja unapata thawabu 10, unasamehewa dhambi 10, unapandishwa daraja 10. Kwa hiyo anaamini nikienda maulidini nitamswalia Mtume wangu, nikiwa maulidini pale nitakuwa na utulivu na nitaomba dua zangu. Lakini huyu akija maulidini, wakati mwingine anakuta kuna kipindi miji yetu huwa inachafuka, sio Mwanza, sio Simiyu, sio Tabora, sio Geita. Maulidi zinabadilika kuwa maulidi sio maulidi tena kwa ajili ya Mtume, zinakuwa maulidi kwa ajili ya mipasho. Wakati mwingine ni migogoro labda ya mashehe wamegombana huko, kusanyie kwenye nuni labda, make mashehe ndio wanasema hii tunapiga piga nuni, wamezulumiana wateja, na waumini wanakuwa hawajui, huenda labda wamepishana tu kwenye mitazamo, shia na mtizamo huu na mtizamo huu, hivi na hivi. Zile hasira zote zile zinaletwa wapi? Maulidini. Kwa hiyo tunawaharibia Waislamu jambo lao walioachiwa na wazee wao na mashehe zao. Tukasema tuwe na shirikisho. Lakini wakati mwingine tuna shida. Shida yetu ratiba. Hatuna ratiba za maulidi. Jambo kubwa kama hili linaloitwa maulidi, linalokusanya watu, linalotumia gharama, kwa sababu kuandaa wakati mwingine maulidi moja inafika mpaka milioni 3, milioni 5. Sisi tumefahamiana? Lakini halina ratiba. Mnashtuka, sisi wote tuko kanda moja. Sheikh Kabaju anaandaa maulidi na Mwanza kuna maulidi. Wakati huo Sheikh Kabaju anamtaka Sheikh Kwezi awepo, anamtaka Sheikh Bashiri awepo, anamtaka Sheikh Masasi awepo. Zikishakuwa maulidi hazina mpangilio, hazina utaratibu. Sheikh Kabaju atamkosa Kabeke, Kabeke atamkosa Sheikh Kabaju, maulidi zinakosa msisimko. Tukasema kwa nini tusiwe sana ratiba? Mfano hata kwenye miji yetu tunamshukuru Mungu na nimpongeze Sheikh Masasi, nimpongeze Ustadhi Msabaha na Sheikh Abdul Warith kwa upande wa Mwanza. Tulisimamia ratiba mwaka jana vizuri, alhamdulillah. Kwa hakika tulifaulu kwa sababu ratiba ile ilienda kwa utaratibu mzuri, kwa sababu watu wengi wanang'ang'ania maulidi sasa hii Jumamosi kuamkia Jumapili. Sisi tuliwaelimisha watu, tukawaonyesha maulidi inaweza kufanyika siku yoyote, lakini ikiendeshwa kwa utaratibu. Tujaribu kuanza mapema, tumalize mapema, kwa sababu mkimaliza maulidi saa 6 ndio muda huo huo ambao watu wote huwa wanalala wakati mwingine. Kwa hiyo hakuna atakayekuwa na kisingizio cha kutokuswali alfajiri, hakuna atakayekuwa na kisingizio, kwa sababu leo imefikia mahala maulidi wanaohudhuria ni sisi mashehe na maustadhi, lakini ukiangalia na watoto wa madrasa. Kwa nini maulidi imekosa mvuto kwa waumini wa kawaida? Inawezekana kuna vitu ambavyo vinawakera watu. Sasa hili jambo kubwa kama maulidi haliwezi kuachwa tu liwe halina ka utaratibu hivi. Tukifanya hesabu, mfano Majma al-Ahbab, maulidi wanazozisimamia zaidi ya maulidi 50, fedha inatumika, gharama inatumika, muda unatumika. Jukusuta maulidi wanazosimamia zaidi ya 50. Ukiangalia BAKWATA maulidi tunazosimamia zaidi ya 50. Tunanufaikaje na huu mkusanyiko ukiondoa thawabu? Kwa sababu haiwezekani tuwe na mkusanyiko na Mtume amesema la yajtamiu ummati ala dhalal. Haya ndio maneno ya Mtume. Tumenufaikaje na huu mkusanyiko ukiondoa thawabu? Leo mfano kuna vyombo vinataka vitangaziwe mambo yao, vinachohitaji ni watu, lakini je, tumevitumia? Nitatoa mfano. Mfano kwenye mabenki kuna hizi window za Kiislamu, kuna madirisha ya Kiislamu. Ukienda pale CRDB kuna kitu kinaitwa Albaraka account. Ukienda NBC kuna window ya Kiislamu, KCB, si kuna Amana benki. Hivi tumeshatengeneza utaratibu wa kuwaona sisi wasoma maulidi kwamba sisi tuna mikusanyiko zaidi ya 300. Na nyinyi kama mnataka kutangaziwa jambo lenu, kwa nini msishirikiane na sisi mtuwezeshe tuweze kuwafikishia jambo lenu kwenye umma? Tumenufaikaje na hii mikusanyiko? Leo kuna gonjwa hili la ukimwi, serikali inatoa mabilioni ya fedha na kinachotaka ni kuwafikishia watu ujumbe. Mfano sasa hivi kazi kubwa iliyoko serikalini ni kupambana na unyanyapaa, kwamba mtu akiwa na ukimwi watu wanamnyanyapaa. Serikali inatoa fedha kuwawezesha watu, inawapa vikundi kuelimisha jambo hili. Kwani kuna ubaya gani wasoma maulidi wakaiona TACAIDS Tume ya Kudhibiti Ukimwi, wakawaambia sisi tuna maulidi 200 katika mkoa wetu, tuna maulidi 50, tuko tayari jukwaa la maulidi yetu, maulidi zetu litumike kwa dakika 5 kuelezea madhara ya ukimwi, athari zake, ubaya wa unyanyapaa, lakini wakati huo tuwezesheni kwa kuwapa elimu maustadhi wetu na mashehe zetu, mtawapa visadaka kidogo na kadhalika. Almuhimu, huu mkusanyiko una manufaa gani? Mkusanyiko wetu wa maulidi, tumefika mahala tunakusanyika watu 300, 500, tunaondoka, hakuna athari inayobaki pale tulipoenda. Tukimaliza tunajisifu, tunasema alhamdulillah, leo mchele bwana, kuku nyingi, Sheikh Sururu ameua. Sheikh Sururu ng'ombe ulimtoa wapi yule? Lakini Sheikh Sururu inawezekana kakopa, kaingia mpaka gharama kwa mkusanyiko huu. Hivi hatuwezi kuwa na utaratibu na mkakati wa kupanga utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila panaposomwa maulidi tuwe tumeacha athari na kadhalika. Kwa mtazamo wa yote yale niliyosema na mengine wenzangu wanaweza wakayaongeza, tukaona tuanzishe shirikisho kutoka kwenye 2010 na 2003, 2013, 14 tukaanza nalo 15. Sasa tulipokuja kufika 2018, la shirikisho likapotea. Yaani kama tunajibamba minja tu na nini, lakini ndio halipo. Sheikh Zaidi akatushauri, namtaja kwa jina, anaitwa Sky Master, akasema jamani, kuna kitu tutaingia motoni, sisi ndio viongozi wa sasa, kuna kitu tulikuwa tumekianza kilikuwa kizuri, mbona tunakiacha? Naona sasa tumerudi kwenye mdubango ule ule, tukitengeneze tena kile kitu, tuitane, tuzungumze. Akanishupalia sana, nikamwambia bwana sawa, tutakiandaa. Ndio maana baadhi yenu mkaona, nadhani ilikuwa ni mfungo mosi, tukatoa meseji za kwanza kuwajulisha mfungo pili. Kwenye wiki ya pili tutafanya kikao cha shirikisho. Kwa hiyo asili ya kikao hichi ni kikao kifupi kama cha kuja kuwasha hivi, baada ya kuwa tulikuwa tumelala. Kwa haya niliyoeleza ambayo yaliyotusukuma kuanzisha shirikisho, ndugu wajumbe, mnayaona kwamba hayahitajiki kwa sasa kutazamwa? Yaani mnadhani mahitaji yake ilikuwa ni wakati ule 2013, sasa tunaona kwamba hayahitajiki. Yaani sasa hivi hatuhitajiki. Lakini kuna kitu kingine tulikuwa tunakitazama, maulidi wakati mwingine hazina tija. Tija kwa sababu gani? Hatuna ujumbe mahsusi wa maulidi wakati mwingine. Tukasema maulidi zetu, ikiwa tunaingia kwenye msimu wa maulidi, kwa nini tusiwe na mada hata 2, 3 mpaka 5? Sio lazima zote zizungumzwe kwenye maulidi moja, lakini tuwe na mada ambazo zinaweza tukasema msimu wa maulidi huu tutakuwa na mada fulani na mada fulani. Kwa hiyo Muislamu akienda maulidi ya Geita, katika hizo mada 5 aisikie hata moja. Akienda kwa Sheikh Sururu Kirumba aisikie, akienda kwa Sheikh Mwinyi Igogo aisikie hata moja. Almuhimu tuwe na ujumbe, kwa sababu wakati mwingine maulidini mnaweza mkaenda, shekhe anapokuwa kutoa mawaidha anazungumza vitu ambavyo watu yani haviko na watu. Sawa, mbali ya kumsifu Mtume, kueleza sifa zake, kueleza utukufu wake, daraja yake, thawabu tunazopata, lakini sisi tuko duniani, hatuko mbinguni. Tunaishi hapa duniani, kuna mambo ambayo ni waqi katika jamii yetu. Tunaonaje kwamba kwenye maulidi pia tukawa na nafasi ya kuweza kuyazungumza hayo? Ndiyo maana shirikisho hili halina taasisi. Tumealika taasisi zote, tumealika wasoma maulidi wote, na tunayo mapendekezo ambayo tumeona sasa kwenye kikao hichi. Mimi nilikuwa natoa tu historia fupi ya shirikisho hili lilivyoanzishwa, nimetumia dakika 18. Naomba sasa watoto wetu pale tumewaandaa watuongoze, kama mtakuwa radhi, tupite kwenye nukta moja moja. Kabla hawajatuongoza, labda kuna mtu ana kitu anataka kuongeza, inawezekana maalum zaidi, kwa sababu ni mtu tulioshiriki wote kuyatengeneza. Katibu Twaha, labda Sheikh Masasi, tulishirikiana kufikiri kwamba jamani, tumepoteza kitu muhimu, emu turudini sasa kwenye mstari. Naomba wenzangu ambao tulikuwa tunaumiza kichwa, Sheikh Mwinyi, tutoe hata dakika 10 kabla watoto hawajatuongoza, ili tuone Kwanza niwaulize tena, haya tuliyoyafikiria mwanzo kwenye kuanzisha shirikisho, mnaona sasa hivi hayana haja tena? Yana haja ya kujadiliwa na kutazamwa. Basi kwa kuwa yana haja sasa, niwaombe, inawezekana tukataka kuongeza kidogo, kwa sababu kikao chetu kinadili na hilo tu na tunaendelea kuwatoa mashaka watu wenye taasisi. Sisi lengo letu ni kuona tunaboresha hizi maulidi. Ndio maana hata ile mipango yetu ya Shiwamat haiminyi kwamba tunalazimisha, tunatoa rai. Na nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Sheikh Alhadi Yusuf Kabaju, Sheikh wa mkoa wa Geita, na mwenyekiti wake Sheikh Alhaji Kardush kwa kufunga safari kuja kutujamili na kushiriki kwenye jambo hili muhimu sana. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru kwa dhati Sheikh Kwezi, kadhi wa mkoa wa Simiyu, naye alipoona taarifa hizi akasema atahudhuria. Nimshukuru baba yangu Mzee Alei kutoka Shinyanga akiwakilisha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya ya Shinyanga, yeye ni mwenyekiti wa halmashauri pale. Lakini mshukuru Sheikh Hussein kumwakilisha Sheikh Ramadhan bin Juma bin Rashid ambaye yeye ni shekhe wa wilaya, lakini alikuwa haja hata leo. Kesho ana jambo kubwa, lakini alikuwa anasema shekhe, nitakuja na nitarudi, ila hali yake kidogo imekuwa si nzuri. Kwa hiyo mikoa iliyohudhuria tunaishukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Na waumini wa Mwanza, madrasa, taasisi ambao mmekuja Majmaul Ahbab, mliokuja Jikusuta, misikiti, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mungu awahifadhi. Baada ya kusema haya, naomba wenzangu tulioasisi jambo hili hata kidogo vile mseme kabla watoto wale hawajatuongoza. Karibuni. Tuanze.